Kwa majina naitwa Clement Manang, ni mkazi wa hapa Malala. Hapa kutoka kitongoji cha Chemchem tumekuja kumzika mjomba wangu ambaye ni Deo. Nikizungumzia matukio yanayotukia, kwa kweli yamekuwa mengi, lakini pia na maneno yamekuwa mengi. Wapo wanaosema kwamba matukio yanahusishwa na wizi wa tarehe 29 kwenye sheli ya Panoni. Inaweza ikawa ni kweli, lakini sio kweli. Kwa sababu ni kitu kimoja tu inabidi tujiulize. Kuna bwana ambaye ni rafiki yangu kabisa mimi. Inasemekana kwamba alichukua gari akaenda kujaza mafuta pale Panoni na mitungi ya gesi. Lakini kwa uhakika yule bwana kufanya hivyo. Sasa kila tukio linavyotokea kwa maana ya msiba kwenye huu mtaa inahusishwa na ishu za Panoni. Sikatai kwamba vijana ni waharibifu, lakini sasa kwa namna ambavyo maneno yanazungumzwa yamekuwa too much. Ndugu mwandishi wa habari, unakumbuka tarehe 29 tukio la maandamano lilivyotokea? Hakuna kata ambayo ilikuwa ni tulivu kama kata ya Sela Singisi. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Labda kilichotokea ni watu kuwasha moto kule barabarani kwa maana ya matairi na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini kwa maana ya huu mtaa maduka kuvunjwa, watu labda kupigwa risasi na mambo mengine kama hayakutokea. Na mkitaka kujua hili kwa ushahidi kabisa, kaulizeni kituo cha polisi Usa pale, watawaambia. Huyu kijana Deo tunayemzika leo alifariki siku kama ya leo, siku ya Jumamosi, kwa hiyo ana siku 7. Sasa sijajua ni yupi, kwa sababu wapo kweli waliopata ajali, mmoja akafa ambaye ni driver, lakini aliyekuwa amembeba akawa amenusurika. Sasa sijajua kama kuna mwingine tofauti na huyu.
Mimi bwana, mimi naitwa Frank Palanjo, ni mwenyeji wa hapa Singisi. Na kitu tulikuwa na asi wa vijana tu kwamba wanavyolitaja jina la kusema kwamba kuna watu wameenda Panoni au wapi, tuombe tu Mungu au tumuombe yule mtu aliyefanyaje, aliyefanyiwa, kwa sababu wanahisi wanasema kwamba wao kuna action iliyofanyika na hatuna uhakika, lakini kama ni hivi basi tunaomba waombe msamaha tu ili wapate kupona. Watu naona wamefariki kwa ajali tu, nani ni ajali tu, hamna kitu kingine, ajali tu, ajali tu, ajali tu, hamna aliyeugua, ni ajali tu. Sasa tunahisi kwamba kuna kitu fulani kama miezi miwili hivi, na vile vile hata hizi pikipiki zao hazina vioo zingine. Kwa hiyo labda anapoendesha pikipiki unakuta analaza bila kuangalia side mirror wala nini.
Kwa jina naitwa Mary Kimaro. Mimi ni mwolewa huku Meru. Mimi wito wangu wa vijana nilikuwa naomba tu kwa kweli Mungu hawasaidie na awabadilishe, wasimame katika mwelekeo wa Mungu. Pia tunaomba jamani, kama kuna huyo mtu aliyefanya hilo jambo awasamee vijana. Kwa kweli imezidi, hasa huku Meru wamekufa sana. Kwa hiyo tunaomba tu kwa vyovyote mumtafute, muombe awasamee. Inatuumiza sana kwa kweli, maana tunakosa nguvu kazi. Maana hao vijana ndio msaada wetu. Sasa kama wataisha wote, tutasaidiwa na kina nani? Maana tunawategemea wao.
Mimi bwana naitwa Fanuel Edward Mbise wa Singisi, kijiji cha Malala. Vivyo hivyo vijana bwana, kwa sasa inatupa headache sana. Kwa maana hatujui vitu wanavyovifanya navyo ni vigumu. Hawatambuliki kwa sababu sasa watu wamekuwa wengi. Sasa hivi watu wamekuwa wengi, wameamua kwa maamuzi yao wanayoyafanya, labda serikali iingilie kati. Yani mtu ambaye anataka bwana akarudishe ile mali aliyochukua pale tu, hamna mtu yote ana shida na mtu, wewe rudisha tu kitu ambacho kama kimeibiwa na nini na nini, urudishe pale, biashara hii iishe.